Siku ya kutotumia tumbaku duniani, huku Tanzania ikiahidi kuunda sheria kali pamoja na kusimamia utekelezaji wa kanuni za bidhaa za tumbaku ambazo zinapiga marufuku matangazo ya tumbaku kupitia kwenye mabango ya barabarani na vyombo vya habari. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, takriban asilimia 32 ya saratani zote katika taasisi ya saratani na hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na matumizi ya tumbaku, huku asilimia 14 ya Watanzania wakidaiwa kutumia tumbaku na asilimia 24.9 wanavutishwa moshi wa tumbaku kwenye sehemu za kazi. Tumbaku ni tishio kwa maendeleo. Hiyo ndio kauli mbiu ya siku ya kutotumia tumbaku duniani kwa mwaka huu, na wadau mbalimbali wamekuwa wakisisitiza umuhimu wa kupunguza matumizi ya tumbaku ili kuinua kipato cha familia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza yatokanayo na matumizi ya tumbaku.
Wakulima wa tumbaku wanaumia sana, wanalima, wanauza, wananyonywa na makampuni, hawapati faida. Mazingira yetu yanaharibika sana. Kule Tabora mwaka mmoja tu walikata miti ya zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sisi tunachoiomba serikali, ombi letu kwanza, nambari moja sheria, nambari mbili mazao mbadala wa tumbaku kwa wakulima.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba tumbaku inaleta madhara kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunapoongelea maendeleo, maendeleo ni mtu lakini pia ni jamii. Kwa hiyo ushauri wetu au wito kwa watu au kwa jamii, mtu mmoja mmoja, ni kwamba kama mtu yule anatumia basi asitumie, aache kutumia. Kwa sababu gani? Tumbaku inayo madhara ya kiafya. Pale ambapo unakosa afya, unashindwa kwenye kushiriki kwenye zile shughuli za maendeleo.
Je, serikali imekuwa ikichukua hatua gani kuhakikisha afya za maelfu ya Watanzania zinalindwa dhidi ya tumbaku ambayo inadaiwa kupoteza maisha ya watu milioni 7 kila mwaka, wengi wao wakiwa kutoka nchi za mataifa yanayoendelea?
Tunapoadhimisha siku ya kutotumia tumbaku duniani, hebu kila mmoja wetu kwa nafasi yake atimize wajibu wake ili tuweze kwenda sambamba na mataifa mengine duniani katika kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Tanzania bila matumizi ya tumbaku inawezekana.
David Ramadhan, Channel 10.